Barakatu. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kufika siku ya leo, namshukuru sana. Kidogo nilichotoa nimeshirikiana na wenzangu, maana niomba support kwa marafiki zangu, kwa wateja wangu, na kweli wakawa wamenisupport, na kweli tumefanya, ingawa ni kidogo, lakini tunajua kwa Mungu ni kikubwa. Mimi na mwanangu tumezaa mwezi mmoja, wote tumezaa mwezi wa 4. Yeye kazaliwa tarehe 8 ambayo ni leo, mimi nimezaa tarehe 10 ambayo ni kesho kutwa. Tunamshukuru Mungu kwa hiki kidogo tulichokitoa. Hatuna vikubwa, lakini tunachokipata tunagawana na wenzetu. Maana wenyewe pia ni watoto kama watoto wetu, na wenyewe pia ni dada kama dada zetu, na wenyewe pia ni wadogo kama wadogo zetu. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana na nyie popote pale mkiwa na shida, mtakuwa mnaniambia, mimi pia nitakuwa naomba support kwa wenzangu. Tutafanya zaidi hata tulivyofanya leo. Kwa hiyo mama, nakuomba ukiwa na hitaji lolote ile, hata ikiwa uniform, ikiwa madaftari, ikiwa nguo, yebo, viatu, mabegi, usisite kunipigia simu. Najua kwamba sina uwezo wa kutoa labda milioni 20, lakini nikiungana na wenzangu ambao ni marafiki zangu, wateja wangu, tunaweza kufanya pia. Kama ni madaftari hata 100 tunaweza tukanunua. Namshukuru Mungu kwa hilo. Mungu hawezi kukupa vyote. Mungu kanipa watu, na Mungu anaweza akakunyima hela, lakini watu ndo, yani watu ndo, yani ndo utajiri mkubwa. Unaweza kuwa una hela lakini hauna watu, hela yako haiwezi kukusaidia kitu chochote. Lakini unaweza kuwa una hela lakini una watu, una mawazo mazuri ya watu. Ndio maana mawazo mazuri ya watu, watu walionisapoti, ndio maana tumefanya hiki tulichokifanya, tumekuja hapa tumefuturisha. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo.
Tutafutieni wadau wengine, familia ni kubwa hii. Mlo mmoja unakuwa na kilo za kutosha tu. Kwa hiyo kuzimudu kila siku si kazi nyepesi. Lakini pia tunawakaribisheni kwa nasaha. Huu ni umri kidogo wa maji ya moto. Ni kama mende, unamfukuza hapa akizunguka amesahau anapaki pale pale. Usifanye hivi, akienda hivi tena amerudia kosa lile lile. Kwa hiyo kila siku ni kusema, ni kusema, ni kusema. Kwa hiyo sababu tu za kusogelea na kuwa nao karibu ni nyingi. Kwa leo tushukuru na itoshe kwa yaliyotokea leo. Tumshukuru Mungu kwa neema hii na riziki ya leo. Ikawe baraka ndani ya miili yetu na akili zetu na matendo yetu ya siku zote. Shura. Kwa wapi Ashura? Kuna binti hapa amemaliza form 4 kati ya waliohitimu mwaka jana kidato cha 4 alipata division 3. Wako wanne walipata division 4, mmoja division 3, wawili division 2 na mmoja division 1. Sasa mgeni huyu kaahidi kwa Ashura aliyeshinda naye jikoni kwamba kuanzia sasa akipangiwa shule au chuo chochote, gharama zote atakuwa anaambiwa yeye anazibeba. Ni kwa sababu Ashura kwanza alisoma sana katika mazingira mnayokumbuka aliingia lini, lakini akapata alama hizo. Alikuwa anatoka hapa haendi Bukoba Seko, alikuwa anaenda Rutunga kule ambako watu wanapakimbia, yeye akatoa division 3 kule. Lakini leo kashinda jikoni na huyu mama akamuelewa, akamwambia kuanzia sasa gharama zako wewe nitumie mimi. Na bibi amelipokea. Lakini pia mimi nilikupa ombi mwanzoni wakati tunaanza kuwasiliana ukiwa Dar es Salaam. Sijui umetekeleza au bado kidogo.
Hawajatekeleza, lakini kuna watu baadhi niliwaambia wamesema watafanya huu mwezi kuja kuisha.
Ndio. Zote pande zote mbili au pande mmoja?
Zote mbili chache.
Niliomba niseme nisiseme? Sema. Wasichana ammo, niliomba boxer za wavulana. Akasema atanunua dazeni za kutosha, tutakuwa tunabadilisha asubuhi, mchana, jioni. Sio kale kaka ukanikuvai, sio?
Kwa hiyo amesema kabla ya mwezi huu haujaisha kama alivyosema, bahati nzuri namba yake niko nayo, tutafuatilia. Sawa, umeziona saizi zao, wapo wakubwa, wapo wengine wa darasa la 4, la 3, na kote kote kuko hivyo. Tuko na watoto 70, baadhi yao ilikuwa ni Pasaka, likizo hapa kidogo, lakini wako ambao wana baba na shangazi, wako walioenda kusalimia, lakini kwa sasa wanaolala ndani ni 58, mchanganyiko wa kike na wa kiume. Wawili ndio hawaendi shule, mawasiliano hayajafanyika, lakini waliobaki wote ni wanafunzi, na baadhi yao tayari wamehitimu kidato cha 4, tayari wana vibarua wanafanya. Kuna mmoja mafundi tu katika vyuo vyetu vya mjini hapa, mmoja fundi seremala, mwingine welding anachomelea. Lakini niongeze sasa kwa waliopo, mkatusemee, huenda msiwe nyinyi basi akawa mwingine. Tukipata cherehani mbili au moja kwa kuanzia, bei shilingi 300,000 cherehani. Hawa wadada ambao wanamaliza form 4 mpaka matokeo kuja kujiunga na kutafuta eneo la kumwegesha, anaweza kuwa amepata chochote. Tuna changamoto hiyo, lakini wote hawa kila suruali ikichanika, kaptura imetoboka, shati limefanyaje, mpaka twende kwa fundi na ni hela. Tungekuwa na cherehani yetu ndani ingetusaidia. Zaidi ya hapo, sisi tunamshukuru sana Mungu. Tunajitahidi kuomba na kusali, anajibu, anatuletea watu kama nyinyi, maisha yanaenda. Tunakula milo mitatu vizuri tu, kila mmoja analala peke yake. Mazingira hayatoshi sana, lakini alhamdulillah. Na vijana wote wana afya, hatuna utapia mlo. Tuko vizuri. Tunaweza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Cha kwanza na kwanza natanguliza shukurani kumshukuru Mwenyezi Mungu. Cha kwanza na kwanza natanguliza shukurani kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyotuwezesha kuwa na afya na nguvu na amani mpaka sasa. Sina budi kusema alhamdulillah rabbil alamin. Kwa sote tulioko hapa nadhani tuna afya pamoja na amani. Kwa hilo sote tunamshukuru Mungu, lakini niko hapa mbele kwa ajili ya kutoa shukurani kwa niaba ya wenzangu wote pamoja na walezi. Nashukuru sana kwa ndugu zetu, dada yetu pia aliyoona ni vyema kuja hapa kuweza kutufuturisha jioni. Tumefurahi sana pia kwa sisi waliokuwa wamefunga pamoja na wenzetu ambao walikuwa hawajafunga tumeshiriki nao. Lakini tunakushukuru sana. Mwenyezi Mungu akujalie kwa kila kazi ya mikono yako, akutilie baraka, na nadhani hakika kwa lilo lilotenda Mungu atakuongezea zaidi kwa namna moja ama nyingine. Kwa yote na yote tunakuombea dua, Mwenyezi Mungu akuongezee popote utakapoenda, hata kwa watoto wako. Asipofanya kwako lazima atafanya kwa watoto wako. Tuombeane, Mwenyezi Mungu atujue atatukutanisha wapi, kesho au kesho kutwa, huenda tukasaidizana na sisi wenyewe tunapoishia. Tuombeane dua pia, tuombeane sana, na pia tukuombee, usitusahau, tuendelee kutukumbuka tena na tena. Kwa hayo nashukuru kwa yote uliyofanya, na Mungu akubariki.